Mama yangu, siku zote kifo kimeumbwa na Mungu, na sisi hapa tuliopo lazima kila mtu atakufa. Sasa atakufa vipi? Atakufa kwa mfumo gani? Hiyo imebakia kuwa ni siri yake na kadari yake. Tuamini tu kuwa huyu kijana Mungu ndo amepanga afe hivyo, na sisi tuondoke na dhana hiyo mbaya, tuamini tu hivyo. Mimi siamini mzee Juma na kuhusiana na kifo cha huyo kijana kama vinaendana, kwa sababu kadari Mungu ndiye amepanga iwe hivyo.
Sasa kama ni Mungu, kwa nini kijana yule kafa alfajiri ya leo saa 12? Lakini nasikia sasa hivi ameanza kubadilika, mara wa kijani, wa bluu, mara nuke, watu wamekaa nje. Yaani hata kwenda tu pale msibani basi kwa kusema hivi, mimi nilikuwa namjua yule kijana. Na tena kukaza moyo. Ni Mungu. Baba badilika, sikatai kweli kuna kifo cha Mungu, lakini huku ni kulazimishwa. Kwa makini mwanangu, na kijiji hichi kimeharibika. Mimi ndio naenda msibani hivyo, sijui utakuja.
Yaani mama yangu, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi hujanikwaza kwa chochote. Na hata hivyo hapa naenda zangu kwanza nikadhibitishe shambani, nikimaliza mimi nadhani baadaye nitakuja. Ila tu tusiweke dhana. Tuamini tu kwamba yule kijana alikuwa ni kijana mzuri, alikuwa ni kijana bora, alikuwa ni kijana mwenye adabu na utiifu katika kijiji chetu. Kwa hiyo huyo kijana kwa adabu yake ametusikitisha wengi. Tuondoke na hiyo dhana tu kwamba tumeondokewa na kijana mzuri, lakini kuhusiana na kwamba kuna mkono wa mtu ama mzee Juma anashiriki, hapana. Mimi siamini hilo mama yangu, lakini hujanikwaza, tuko pamoja.
Haya.
Asante.
Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Nisikule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Bwana shemeji, mbona umeniita huku mashambani? Kulikoni? Kuna tatizo gani tena?
Ni kweli shemeji yangu, nimekuita hapa kwa jambo moja, na hili jambo linanitatiza sana, na ninapoelekea ninaelekea kubaya kabisa. Jambo lenyewe ni hili hapa kuhusiana na huyu mzee Juma. Nasikia bado anamfuatilia Hawa. Je, vipi, ni kweli?
Kweli mzee Juma bado anamfuatilia Hawa, naisha kuja pale nyumbani, na anachotaka yule mzee anataka kumuoa Hawa.
Lakini hivi mzee mbona anaonekana mzee mwenye busara kabisa, na ni mzee alienda makamu, anatakiwa akae chini ajitafakari, aone kitu cha kufanya cha muhimu na kitu chenye msingi eh? Kwani anakaa anafuatilia vitoto vidogo vidogo?
Yaani amekosa wazee wenzake huko mpaka anakuja kwa mabinti. Mbona mzee anakuwa kama hana busara na ni mzee mtu mzima?
Wewe bwana shemeji, na imani wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Wewe unavyoona hapo vipi? Tufanyeje?
Sasa nachokushauri bwana shemeji, inabidi wewe umuoe Hawa ili uondoe matatizo katika familia yetu.
Hatari. Samueli kiboko. Yaani kujichumbiaga hata kwenye ghorofa lako hapa ndio basi.
Hamna, yani wewe mwenyewe unaona. Yaani muda mwingine nakuwa na mambo mengi, ndio maana nakuwa nimebanana. Ila sema na wewe mwenyewe mtembezi, naweza nikaja kwako nikakuta haupo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa tu nakufuata, nikikumbuka tu nakuja. Au shemeji kakukataza kutembea? Sema basi. Unataka niambie mmeachana naye kama kawaida yako. Hawajanileta wewe shoga yangu, naumia sana jamani. Kila siku nakufuata mimi.
Hamna, nitakuja. Sema hizi siku mbili tatu hizi kuna mambo yalikuwa yamenibana, ndio maana nikashindwa kuja. Ila nikipata nafasi nakuja tu kusalimia.
Mimi hata hayajanileta.
Kuna mpya gani?
Bwana yani kuna kitu kinanisumbua. Nimeona tu nije nikwambie.
Kitu gani hicho?
Unajua binti yangu nataka aolewe.
Huyu huyu Faima.
Huyo huyo. Unajua ameshakuwa mtu wa kurukaruka sana, hata ukimtuma dukani harudi kwa wakati. Yaani ameshakuwa muongo muongo, akienda sehemu yeye yaani ameshakuwa tu kwa ujumla muongo muongo. Sasa mimi naogopa asije akanitia aibu hapa kijijini.
Lakini shoga yangu, mbona Faima bado ni mdogo, unaendaje kumuozesha katika umri? Yaani wewe unakubalije kwanza kumuozesha katika umri wake? Bado mdogo unajua.
Miaka 19 ni mdogo, na kashapatikana mwanaume anayetaka kumuoa, hataki kumchezea.
Lakini sio kwamba nakupinga, hamna. Sawa, miaka 19 ni mkubwa na ni umri kabisa wa kuolewa, lakini itakiwa umpe haki yake ya kumchagua mwanaume anayemtaka. Sio umchagulie mwanaume, shoga yangu. Bora umwache amchague anayompenda. Sasa kwa wewe hapa kijijini umemwona nani ambaye anaweza akakaa na binti yako?
Yupo tu kijana tena mstaarabu, Double J.
Double J?
Huyo huyo. Tena bora yule kaka ni mkulima anayejituma kwenye kilimo. Napenda binti yangu aolewe na huyo huyo mkulima, awe na mji wake naye awe mkulima, kuliko kubebeshwa mimba na hawa wavuta bangi wa hapa, wanywa pombe, wakabaloba. Yaani ni aibu. Sasa hapo na sijui nikupe mfano gani ujue hivi hawa vijana hawa waharibu mabinti.
Wala hata usifike mbali shoga yangu. Kama ni Double J, mimi mwenyewe sikupingi. Mwache tu aolewe.
Cha muhimu kabisa nilichokuja kukwambia, usione nikakupigia simu nikakwambia shoga, huku kumenoga ukachelewa. Unajua wewe ni mtu wa kujichimbia sana. Nakuja. Sitaki. Yaani kweli wewe mstari wa mbele shoga yangu.
Yaani mapema sana mimi nafika.
Yaani hapa kama sipati picha kwanza. Kwanza ninafurahi ila nina mawazo. Sasa kaa mkao wa kula. Mimi naenda msibani. Tukutane msibani. Ila tu usiyabwage. Unakijua kijiji chetu kilivyo. Kinavyojua kuharibu mipango ya watu.
Kwa hilo shogangu hata siwezi. Siwezi kabisa.
Hapo sipati picha siku hiyo shogangu, mimi nitajifungaje kitenge?
Yaani kama nakuona.
Kama unaniona.
Hey.
Haya, msibani.
Haya, mimi mwenyewe hata sikutoi mwenzangu.
Haya mama, karibu kula yani.
Haya.
Ndiyo sawa. Swala la kumuoa Hawa mimi liko sawa shemeji. Lakini kuna jambo moja, kuna vitu sijaviweka sawa, ni vitu vidogo vidogo lakini sawa, bado sijaviweka sawa, lakini nina imani nikiviweka sawa kila kitu kitakuwa sawa. Sio kwamba simpendi, sio kwamba nampotezea muda, sawa.
Mambo gani bwana shemeji? We kama mambo hayajakaa sawa, njoo ukae pale nyumbani. Maana pale nyumbani tunakaa wawili tu.
Hapana, inakuwa sio busara. Mimi mwenyewe nyumbani niko vizuri, mji upo, kwa hiyo siwezi nikama kule nikaja hapa bwana shemeji, inakuwa sio vizuri. Uko sawa, lakini nahitaji nipate muda kidogo, lakini kuhusiana hili jambo la mzee Juma naomba mniachie kwanza, mimi nitamalizana naye sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ni hicho tu nilikuwa nimekuitia.
Na imani tumemaliza.
Vipi bwana shemeji? Dada umemwacha anafanya nini pale nyumbani?
Dadako nimemwacha anafagia fagia hapo uwanja. Sawa, nimemwacha anafagia uwanja.
Basi sawa bwana shemeji.
Sawa.
Sawa.
Odi. Odi. Nuzla. No.
Karibu. Faima.
Be kaka, shikamoo.
Marhaba. Kwema?
Kwema.
Vipi hali?
Naendelea vizuri.
Shangazi ya jambo?
Ajambo.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Nuzla nimemkuta.
Nuzla ametoka, hajakuaga?
Kwa kweli niaga. Maana tangia jana sijamuona.
Nuzla ametoka, ameondoka leo asubuhi. Ameenda kwa shangazi yake kwenda kumsalimia. Lakini hatokawia sana. Kama siku mbili tatu hivi nadhani atarudi.
Basi sawa, maana mimi niko nyumbani nimekaa mpweke, nikasema niende nikamsalimia rafiki yangu Nuzla nimemisi. Unajua tena pale nyumbani shangazi. Yaani muda wote yani yeye hayupo. Yuko tu mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa mpweke.
Karibu.
Asante, nimeshakaribia kaka.
Usijali. Atakuja muda sio mrefu. Na nadhani ya upokee itaisha. Sawa dada.
Sawa.
Karibu sana.
Asante. Vipi kaka yangu, una kazi nikusaidie?
Usijali. Alipoondoka mwenzio Nuhu aliacha kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote, asante. Hata hivi ndio nimekuta ndo najiandaa, nataka niende hapo chini nishuke gengeni.
Basi sawa.
Karibu sana.
Asante. Ngoja mimi niende.
Sawa, shangazi mzima lakini.
Mzima, akija utaambia nilikuwa nimekuja kumsalimia.
Basi usijali. Yeye mwenyewe akifika tu utamwambia aje akutembelee.
Haya sawa.
Haya, karibu Faima.
Haya, baki salama.
Haya dada, karibu sana.
Haya.
Haya.
Ehe, bora tumekutana wewe mzee, kwa sababu huu mguu ulikuwa ni ujio wako wewe.
Na Tamaduni za wapi? Mtu akifa anavishwa sanda nyeusi.
Kijijini kwetu minaona mauzauza huku hali sio shwari.
Hivyo mzee, kinachokusumbua ni nini haswa? Yaani kijiji kizima chote tukae tunakuhangaikia wewe, tunakuogopa wewe, yaani umekuwa nani? Eh? Wewe umekuwa Mungu wewe, tukuogope. Kila kitu tunamwona Mzee Juma, Mzee Juma anakuja tunakimbia. Mzee Juma tunapita huku. Wewe nani? Hmm? Sasa nikwambie kitu kimoja. Umegusa vitu vingi, umegusa vitu vingi, hujavigusa pabaya. Sasa ulichokigusa raundi hii, we mzee, umegusa pabaya. Na nikwambie kitu kimoja, maswala ya kuwa unamfuatilia Hawa iwe mwanzo na mwisho. Maswala ya kuisumbua familia Hawa iwe mwanzo na mwisho. Mzee, ule ni usingizi wangu mimi.
Wanakufa watu hadharani.
Ule ni amani ya moyo wangu mimi. Sawa? Sasa kama unataka kuniharibia usingizi wangu, unataka kuniharibia amani ya moyo wangu, endelea kumfuatilia Hawa. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kukiona hapa duniani, na kama ukiendelea, labda kama sio mimi Abu Mtani mwana wa Joseph aka mjukuu wa mzee wa Mbula, we mzee, nimemaliza.
Sawa, nimekuelewa. Ujumbe wako nimeupata. Unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako.
Kwa shughuli gani ulizonipa wewe? Shughuli zipo ulizonipangia, na kama ulijua nina shughuli, kwa nini unakuja kunisumbua muda wote huu na kuja kunisimamisha hapa njiani eti we mzee wewe? Huu uchawi kawatishia wazee wenzako, sawa?
Halo. Naambie. Poa tu rafiki yangu za huko. Si uko kwema. We acha tu, ndo penzi shata shata navyokuambia hivyo. Taarifa kwanza uipate, ndo kwanza saizi naenda kuwa Mrs. Chachiko rasmi. Yeah. We acha tu, baadaye nikiweka bando nakupigia video call nikuonyeshe mandhari ya kijijini yalivyo.
Angel. Angel.
Abe, hebu ngoja nakurudia baadaye.
Angel. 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 Angel.
Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali.
Ondoka. Ondoka!
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Tunaishi kwa tahadhari
Sanda nyeusi.
Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari.
Sanda nyeusi.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Huku hali sio shwari, bora jana leo hakuna afadhali. Mauzauza
Tunaishi kwenda kwa waganga,
naona mauzauza.
Mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
Jamani mauzauza,
Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda.
Ninaona mauzauza.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.